Kikubwa, lakini uzalishaji wetu mpaka sasa hivi ni chini ya 5%. Tusiridhike na hichi kusema tuna chakula ya kutosha, wakati sasa wanasema kuna mikoa mingine wana balaa la njaa. Tukizalisha vya kutosha, nchi itakuwa na maendeleo makubwa ya kilimo. Lakini masikitiko yangu ambayo nimezungumza karibu miaka 10 nileka katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano, kuna maeneo makubwa yamechukuliwa na wajanja, mashamba makubwa ya katani, mashamba makubwa ya chai, watu wanachukulia mikopo, Watanzania wanapigana na kupigana kuchinjana kwa ajili ya kutafuta ardhi. Yale mashamba yanafanya kazi gani? Ni condemned area, lakini yamechukuliwa na watu wanakwenda benki kuchukua mikopo. Mawaziri wapo wanaingia na kutoka na wanayaona, hawafanyii kazi. Nataka serikali tuambie haya mashamba ni mpaka lini itakuwa ni kero kwa Watanzania ambao wanahangaika kutafuta ardhi yakichukuliwa na wajanja kuchukua mikopo benki. Hii ni dhuluma kwa Watanzania. Tuwe na uchungu na nchi yetu na tukomboe hii hali ya kuchukua mabenki. Na nataka unipe orodha ya wajanja hawa wenye mashamba makubwa ambao wanachukua mikopo, lakini Watanzania wanakosa ajira, Tanzania inashindwa kuzalisha mali, kuzalisha chakula katika maeneo hayo. Badala yake wao wanachukua mapesa na wanakwenda kufanya biashara kubwa, wanawaacha Tanzania wakiwa katika hali ngumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hapa ninapozungumza Lindi, mkoa wa Lindi wanavuna ufuta, lakini ushirika haiko rafiki na wakulima. Unauzwa ufuta leo kwa shilingi 1000. Amefanya kazi kubwa, faida hakuna. Na hii ni ujanja wa wachache, wanaenda kuchukua ufuta kwa 1000, lakini wanauza karibu $4. Huyu anafaidika na nini? Huu ni umaskini. Hatutaweza kumkomboa Mtanzania kama tutaendelea kumwacha Mtanzania anauza ufuta, zao ambao ni bora mafuta yake, kwa shilingi 1000. Tunaletewa mafuta kutoka nje ambayo ni mabovu, yanaleta kansa, na Tanzania sasa hivi kansa imekuwa juu kwa kulishwa vitu vichafu, wakati mafuta masafi yapo. Tulikuwa na viwanda vya mafuta Ilulu na Chingwea, vile viwanda vimechukuliwa katika ubinafsishaji toka mwaka 67. Spare parts zote zimeuzwa, vile viwanda vifanyi kazi, hakuna ajira kwa Mtanzania. Matokeo yake unachukuliwa ufuta kwa shilingi 1000. Tunakwenda wapi? Zao la korosho. Korosho ilikuwa ni zao ambalo linaletea Tanzania foreign currency ya kwanza, lakini leo korosho ile imekaa inazagaa kwa wananchi. Viwanda vya korosho vya Nachingwea vimefungwa, tumekuta kama ni magereji tu, wameweka kama vitu mbalimbali, hatujui mwisho wake. Tunaweza tukasema yale ni maeneo yanaweka pembe zetu. Kwa nini maviwanda yale yamekaa yamefungwa? Yanawekwa nini ndani ya vile viwanda? Naomba uchunguzi tujue vinafanyika nini ndani ya viwanda vya korosho vya Nachingwea, vya Mtama na maeneo mengine katika mkoa wa Lindi. Hii ni hasara. Tumewaweka wananchi katika hali ngumu, wananchi maskini. Tunasikia kuna mfuko. Mimi nasikia hapa leo kama kuna mfuko. Ule mfuko hujawatangazia wananchi, wanahitaji matrekta, wanahitaji pembejeo, wanahitaji mbolea, lakini bado tuko katika hali ngumu. Wizara imekuwa kama imepigwa stroke. Maana yake extension officer yuko chini ya TAMISEMI. Wizara anatengeneza pesa anaipeleka TAMISEMI. Kule wafanyakazi kule kilimo hela hazifanyi kazi, zinaliwa tu. Mabonde makubwa ambayo yanakwenda pesa za umwagiliaji zinaliwa tu. Matokeo yake kinachozalishwa hakionekani.
Asante.